Welcome back. You're watching Checkpoint. Gold miners and residents of the Turkwel region along the West Pokot-Turkana border have raised alarm over renewed bandit attacks targeting miners. The latest attacks have left two people dead and disrupted mining and business activities in an area that had enjoyed over 5 years of relative peace. As Wanjiku Wanjiru reports, they're now calling for urgent government intervention to restore peace and security in the troubled region.
Tension remains high in the volatile region after suspected bandits ambushed miners at River Choramam on the border of West Pokot and Turkana counties, forcing residents to flee their homes and spend nights in bushes and caves for safety. Leaders and residents say the attack, believed to be retaliatory, has disrupted livelihoods and revived fears of renewed conflict between Pokot and Turkana communities.
Ndio hiyo upande ile ingine ng'ambo, kwa sababu sasa wamesikia mtu amepigwa pande, mzee fulani alikuwa anachunga mbuzi akapepwa na mbuzi na yeye akauawa baadaye. Hasa hiyo maneno ikaleta sasa shida.
Ikifikia masaa ya saa 11, saa 12 watu wanahamia mahali pale na kwenda kulala mahali pengine. So saa hizi watu wako na wasiwasi kubwa.
Sasa tukae aje? Tuishi aje? Tunaomba malazi, hakuna mahali pa kukaa. Utakaa kwa mtu siku mbili tatu, Biashara hakuna. Au mama anahangaika, au mama kuna watoto.
Recent attacks have left two people dead and disrupted mining and business activities. Kapenguria MP Samuel Moroto and Deputy County Commissioner Wycliffe Munanda led a delegation of leaders and security officers to the area, appealing for calm and promising tighter patrols.
Mkora ni mmoja na lakini nataka kuharibu kila mtu. Yuko hata pande ya Pokot na upande wa Turkana, lakini ni moja moja, lakini wakifinya wanafanya mpaka watu wanataka kusosana wale innocent people. Sisi tumekataa hiyo maneno.
Lakini kwa sasa mambo yote yametulizwa, shughuli ya watu imekuja kama kawaida, kwa sababu usalama ipo. Asasi za usalama wamehakikisha kwamba usalama imerejea.
Residents say they live in fear and want long-term measures to end the cycle of violence. They are urging the government to disarm criminal gangs and revive peace communities to sustain harmony along the border. Wanjiku Wanjiru, KTN.
Back to politics, former Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i is